Upande wa Yanga ni timu ambayo imetoka kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kwa maana kuna baadhi ya michezo imecheza vizuri na imeshinda. Sasa naenda kukutana na Geita Gold FC. Pengine wachezaji wenu kwa upande wa uongozi mmewaambia kitu gani anapoenda kukutana na Yanga?
Kubwa kwanza tulichowaambia wachezaji ni kuiheshimu, kwa sababu tunakumbuka Yanga ndio bingwa mtetezi na Yanga bado anaongoza ligi na bado anafanya vizuri kwenye mashindano haya ya kimataifa. Kwa hiyo wachezaji waende kwa tahadhari kubwa kwa kumheshimu kwamba Yanga alikuwa bingwa na anaongoza ligi. Kwa
Kwa upande wenu kama Geita Gold FC, maandalizi yenu yakoje kama uongozi? Mmejipanga vipi kukutana na timu ambayo imetoka kushinda kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup?
hiyo kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu baada ya kumaliza mchezo wa FA iliweza kusafiri kuja Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa Geita Gold tumechukulia mchezo huu kwa umuhimu mkubwa sana, kwa maana ya kwamba kumbuka msimu ulioisha tulikuwa kwenye top 4, mpaka saizi tuko katika nafasi ya 5. Kwa hiyo lengo kubwa la viongozi ni kuhakikisha kwamba timu inaendelea kumaintain nafasi 5 za juu katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo wachezaji wako katika hali ya utulivu mkubwa sana chini ya benchi la ufundi ikiongozwa na kocha Minziro. Tuliona kwamba kwa nini tuipeleke timu Dar es Salaam mapema, wapate muda wa kujiandaa, wapate kuangalia Yanga anacheza Confederation Cup. Kwa hiyo walioangalia wachezaji wa Yanga jinsi walivyokuwa wanacheza kulingana na mahitaji ya benchi la ufundi. Naamini kabisa tunakwenda kucheza mchezo ligi kuu, tunakutana na timu ambayo tuko nayo ligi kuu, wachezaji wanafahamiana. Kwa hiyo tofauti kati ya Yanga kucheza kombe la shirikisho na kushinda na ligi kuu kuna utofauti, kwa sababu moja kwa moja wachezaji hawa wa Tanzania wanafahamiana vizuri zaidi.
Kwa upande wa Yanga ni timu ambayo imetoka kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kwa maana kuna baadhi ya michezo imecheza vizuri na imeshinda. Sasa naenda kukutana na Geita Gold FC. Pengine wachezaji wenu kwa upande wa uongozi mmewaambia kitu gani anapoenda kukutana na Yanga?
Kubwa kwanza tulichowaambia wachezaji ni kuiheshimu, kwa sababu tunakumbuka Yanga ndio bingwa mtetezi na Yanga bado anaongoza ligi na bado anafanya vizuri kwenye mashindano haya ya kimataifa. Kwa hiyo wachezaji waende kwa tahadhari kubwa kwa kumheshimu kwamba Yanga alikuwa bingwa na anaongoza ligi. Kwa hiyo wachezaji wanaitambua hilo, wanakwenda kufanya kile ambacho mwalimu, benchi la ufundi limewaelekeza nini cha kwenda kufanya. Wachezaji wana ari kubwa, wanatuhakikishia kwamba wanakwenda kufanya jambo. Kwa hiyo wao kama Geita Gold wachezaji na sisi kama viongozi, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, pia viongozi wote wa klabu, viongozi wa halmashauri, kama unavyofahamu timu yetu ni halmashauri, wote wamekuja kuongeza nguvu kwenye timu kuona inaweza kuweza kupata point 3.
Kuna ahadi ambazo mara nyingi kama viongozi, hasa timu hizi zinapoenda kukutana na timu za madaraja makubwa kama Yanga na Simba, kuna kuwaga na ahadi nyingi sana. Mlioahidi nini?
Sisi kama Geita Gold tuna utaratibu, wachezaji wanafahamu kabisa kwamba ukishinda mechi ya ugenini bonus ni kiasi kadhaa, ukishinda mechi ya nyumbani bonus kiasi kadhaa, ukitoa draw bonus yao ni kiasi kadhaa. Unapokwenda kucheza timu kubwa hizi za Simba, Yanga, Azam, kwamba bonus wanafahamu. Kwa hiyo ile kufahamu basi haihitaji si viongozi kuja kwenye vyombo vya habari kusema hawa tumewaandalia hiki na hiki. Wao wanafahamu, kwa hiyo na pressure yao wanajitahidi kuimaintain kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo.
Na pengine sasa ni wachezaji gani ambao mpaka dakika hii hawajaweza kuungana na kikosi, umewacha Geita?
Mpaka saa hizi kwa mujibu wa benchi la ufundi na madaktari, ni mchezaji ambayo kwenye kikosi cha kwanza ni Juma Ruzi ambaye ana injury. Kwa hiyo huyo ndio mchezaji amebaki kambini, na wachezaji wengine ambao hawakuweza kupata nafasi, wachezaji zaidi ya watatu ambao wamebaki kambini. Lakini kwa utaratibu wetu kama Geita Gold kwamba kumbuka timu kama timu za ligi kuu lazima uwe na under 20 na under 17. Kwa wachezaji wale wana maelekezo kabisa, wanapobaki kambini wasipotoka kwa ajili ya michezo ya nje, huwa wanaenda kufanya mazoezi na vijana under 20 na kocha wao wanaendelea, kama ni michezo ya kirafiki wanaendelea kufanya kule. Kwa hiyo mchezaji ambaye kwenye kikosi cha kwanza ambaye atakosekana kesho ni Juma Luzio.
Na kwa upande wa Yanga, wao wanataka kuchukua ubingwa na umuhimu wao mkubwa pia ni pointi kutoka kwa Geita Gold FC. Mna mpango gani wa kuzuia hizo pointi ziende Geita badala ya kubaki Dar es Salaam?
Sisi kama viongozi maana yake tuna malengo yetu kwamba kuhakikisha kwamba tunapokwenda kucheza away, tunapocheza nyumbani, na kuhakikisha tunapata point 3. Kwa hiyo sisi tumekuja kucheza kwa ajili ya kutafuta point 3. Wao na malengo yao na sisi tuna malengo yetu. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kwenye malengo ya wenzetu Ili kwamba tuende nao sambamba. Pana kila klabu ina malengo yake, na sisi kama klabu yetu tumekuja Dar es Salaam kuja kucheza na Yanga kwa ajili ya kutafuta pointi tatu, kujiimarisha katika msimamo wa ligi. Kama unavyoona ligi ni ngumu. Ukiangalia sisi sasa hivi ni mwezi wa pili, tuko katika nafasi ya 5, na ukiangalia wanaotusogelea wanakuwa na lose point. Wanapo lose point, sisi inatupa confidence kwamba tunapokwenda kucheza katika michezo yetu ya mbele tuweze kupata point kwa ajili ya kumaintain nafasi yetu ya 5 au kwenda nafasi ya 4.
Malengo yenu kwa msimu huu ni yepi? Kwa sababu tumeona Geita Gold FC msimu uliopita mlishiriki mashindano ya kimataifa. Nafikiri msimu ujao mtakuwa na nafasi kiasi hicho, kwa sababu pia kuna timu ambazo zimejipambanua kwamba nao wanaizitaka hizo nafasi. Kwenu likoje hilo?
Sisi kama Geita Gold malengo yetu ni kuwa ndani ya top 4. Na katika ndani ya top 4 maana yake kuna kufikia malengo au kutokufikia malengo. Lakini ndani ya top 4 kama unavyoona mpaka saa hizi bado kuna ushindani wa timu 4 ambazo ziko mbele yetu. Lakini sisi bado hatujakata tamaa kwa sababu ni moja ya malengo ambayo tulikuwa tumeshajiwekea. Msimu uliopita tulisema tuwe ndani ya 8 bora, tukaenda mpaka nafasi ya ndani ya top 5. Kwamba ndani ya top 5 maana yake unaweza ukaenda na top 2, top 3, top 4 au top 5. Kwa hiyo malengo ya klabu kwa msimu huu ilikuwa ni kubaki katika nafasi 5 za juu, kwa sababu msimu uliopita tulikuwa katika nafasi ya 4.
Wana Geita wanaiunga vipi timu? Kwa sababu kwa maana ya kuisapoti timu yao ambayo inatoka maeneo wanaozunguka pengine.
Ukizungumzia Geita Gold ni timu ambayo inatoka katika ukanda wa Ziwa Victoria. Na ukiangalia tunasema sasa sisi kama Geita Gold ni pride ya kanda. Kwanza jukumu kubwa la watu wa Geita ni kuiombea timu yao iweze kufanya vizuri, na wanaiamini timu yao. Na ndio maana unapoona Nyankumbu, unapokuja kucheza Nyankumbu, wao wanasema kabisa timu inapokuja Nyankumbu hatoki mtu. Kwa hiyo hiyo slogan wameshawekea wachezaji. Kwa hiyo ile inawajenga. Kwa hiyo namna gani ambavyo wachezaji wako supported sana na washabiki wao. Lakini sio Geita tu. Kama nilivyosema kwamba Geita iko kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa ina mikoa ya Mara, Mwanza, unazungumzia Simiyu, Shinyanga pamoja na Geita yenyewe. Kwa hiyo wako supported sana na mikoa ile pale kwa sababu wanafeel kwamba ndio timu inayowakilisha kanda ya Ziwa. Sawa, tuna Kagera Sugar japo iko pembeni zaidi, lakini wanaofeel kwamba ni timu ya kwao, timu ya Nzengo ni Geita Gold. Kwa hiyo wao kama washabiki na wengine wamesafiri kwa ajili ya kuja kuipa support. Kwa mfano leo kuna Costa imekuja kwa ajili ya washabiki kutoka Geita, kutoka Mwanza, wameungana kwa pamoja, Shinyanga, wamefika kwa ajili ya kusupport timu ya Geita Gold. Kwa mapenzi gani walionayo ndio hayo kwamba wachezaji wanaona sasa tuna watu ambao wako nyuma yetu wanatusupport, kwa hiyo inawapa morale. Kwa hiyo mimi natoa tu tahadhari kwamba wao wanacheza shirikisho, wanaongoza ligi, lakini Geita Gold tuna malengo yetu. Kwa hiyo moja ya malengo ni kufunga hizi vilabu vikubwa.
Kwa maana shirikisho, umegusia shirikisho hapo, maanake mnatarajia na shirikisho kubeba ile ndoo au?
Na yenyewe bado tuna malengo nao, kwa sababu mpaka saa hizi ukiangalia msimu ulioisha walitufunga robo finali. Wanajua walivyotufunga. Kwa hiyo saa hizi tumeingia tena robo finali. Tunatamani sana tuingie nao tena robo finali ili tuweze kuwauliza walitufungaje fungaje robo finali.
Hayo maswali yana mlengo gani? Kwa maanisha kwamba kuna namna ambayo ilifanyika ambapo sasa hivi mmeamua kuifanyia kazi sasa.
Wanajua wao. Wanajua wao.
Vipi kuhusiana na swala la uwanja? Maanake uwanja Geita pia bado mnatumia uwanja wa Nyankumbu. Uwanja wa Geita ukoje mpaka dakika hii?
Kwanza wale wote pia tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mdhamini wetu mkuu AngloGold Ashanti, Jeff Track wanafanya vizuri, lakini kwa upande wa uwanja huu wa kwetu wa Magogo bado uko katika hatua za mwisho za ukamilishaji. Kwa hiyo wataalamu wanasema jambo la ujenzi lisiende haraka kadiri vile lisivyokuwa katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo tunaendelea kusikiliza mashauri ya wataalamu kwa ajili ya kuweza kukamilisha ile uwanja, lakini uko katika hatua nzuri, pitch iko katika hatua nzuri sana, nafikiri mmeshajionea kwenye mitandao. Kama nyasi zimeshafyekwa zaidi ya mara mbili mara tatu, wanaendelea kukamilisha jukwaa kuu na taratibu zingine zinaendelea. Kwa hiyo uwanja ule ukikamilika, tutaweza kutolea matangazo, tutaweza kutafuta hata mdhamini ambaye anaweza akachukua jina la uwanja, kwa sababu jina ni Magogo, huko katika eneo la Magogo. Kwa hiyo tunaweza kutumia nafasi hiyo au fursa hiyo kwa wadau mbalimbali kuja kuidhamini Geita Gold kupitia jina la uwanja. Kwa mfano tunaona kuna Fly Emirates za ile Arsenal, kuna Stamford Bridge na viwanja vingine ambavyo vina majina ya watu ambao wamewekeza fedha. Kwa hiyo na Geita Gold ni fursa ambayo tutakapomaliza ule uwanja tutatoa fursa kwa wadhamini kuja Kuwekeza kwa kutumia ile jina basi wakaweza kuisupport Geita Gold kwa kuifadhili kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo bado tuna proud ya kutumia uwanja wetu wa Nyankumbu ambao nafikiri baada ya ligi kuisha kuna mdau ambaye anakuja kufanyia marekebisho makubwa sana. Kwa hiyo tutakuwa tuna viwanja viwili, kiwanja cha Magogo, tuna kiwanja cha Nyankumbu ambacho kama tunavyofahamu Nyankumbu tangia tumepanda ligi daraja ya kwanza hatujawahi kupoteza na tumefika ligi kuu hatujawahi kupoteza. Kwa hiyo ni historia ambayo tumeiweka.
Kwa watu wanakula vipigo tu pale.
Pale ukija ukitoa draw basi ushukuru Mungu kwamba angalau umepata pointi moja.
Uwanja utaanza kutumika lini sasa huo wa Magogo?
Kwa kulingana na wataalamu wanavyoshauri na ukiangalia hii ligi imesha kwenda kuisha, naamini msimu ujao Mungu akisaidia ishara tunaweza kuanza kuutumia msimu ujao.
Sasa kwa upande wa Yanga, bila shaka nafahamu jina la Mayele. Hawatishi kama Geita Gold FC kwenye mchezo.
Naamini wachezaji wote walio ligi kuu wanafahamiana vizuri, wanatofautiana madaraja, lakini naamini kwa Geita Gold timu ambayo iko nafasi ya 5 na ilikuwa nafasi ya 4, na kumbuka Mayele katika michezo aliyokutana nayo amefunga mechi moja tu. Kwa hiyo namna gani wachezaji wanapofahamiana wanaweza kumkabili kulingana na performance yake ilivyo.
Kwa hiyo inawezekana dawa ametafutiwa ya kuto kuwafunga Geita.
Sisi viongozi kazi yetu ni kuwalea wachezaji waweze kufanya kazi yetu vizuri, waweze kutupa matokeo. Wachezaji watakuwa na jua nini cha kufanya.
Cha kumalizia pengine, una chochote cha kuweza kuzungumza?
Kubwa ni kuwashukuru wadhamini wetu AngloGold Ashanti, wanafanya kazi nzuri. Ukiangalia tumefikia hoteli nzuri. Hapo nyuma kupo kuna changamoto kwamba Geita Gold wamefulia wamefanya nini. Hoteli tuliofikia ni nzuri ya nyota kadhaa. Tunatumia usafiri mzuri kwa ajili ya AngloGold Ashanti. Lakini bado tuna mdhamini wetu GF Truck anafanya vizuri na kwa ajili ya kuiwezesha timu inasafiri vizuri, inafikia sehemu nzuri, wanapata chakula kizuri. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinamjenga mchezaji. Mimi nikupe tu siri kwamba mchezaji ukimwona Geita Gold anacheza, hata kama ametoka kule afahamike, lakini akifika Geita Gold ndani ya msimu mmoja au ndani ya miezi kadhaa utamwona mchezaji anatoka na kwenda timu kubwa. Sisi hatubanii, tunakaa mezani tunazungumza. Lakini pia tuna Blue Coast anafanya kazi vizuri, tunawashukuru. Lakini bado tunafungua milango kwa ajili ya kuja kudhamini Geita Gold. Geita Gold ni timu ya taasisi ambayo tuna misingi yote mizuri. Kwa hiyo unapokuja kuweka fedha zako kama ni mdhamini, maana yake unakuja kuweka fedha sehemu sahihi. Tuna viongozi ambao wenye weledi mkubwa, tuna viongozi ambao ni wafanyabiashara wakubwa ambao wanajua ni namna gani ya kutunza brand za wadhamini mbalimbali. Lakini hata sisi ambao ni walimu ambao tumesomea mambo ya kimichezo, tunajua namna gani ya kuweza ku maintain au kulinda hadhi za wadhamini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ni sehemu sahihi, mje Geita Gold tuweze kufanya kazi pamoja ya kuendeleza vijana ambao muda mwingi wangeweza kukosa sehemu za kwenda kucheza. Lakini tuna brand, tuna vijana under 20 wako wanafanya kazi vizuri, tunaandaa vizuri. Naamini wadhamini mtapokuja tunawasaidia vijana, kwa sababu ajira si kuingia tu ofisini peke yake, lakini ajira kwenye sekta ya michezo ambayo inafanya vizuri sasa hivi Tanzania. Kwa hiyo tutakuja kuwekeza, maana yake tutawasaidia vijana kuondokana na kukaa mtaani bila kuwa na shughuli mbalimbali.
Nitamani sana unielezee hilo gari ambao umesema mna gari zuri. Mimi najua gari zuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni gari la Azam FC, ndio wenye gari ambayo linaeleweka sana. Wengine wana mikokoteni au unaweza kusema magari ya kawaida. Hebu tuambie gari hilo ambalo unasema zuri.
Gari ni gari, lakini yanatofautiana ubora, yanatofautiana brand zile. Unapozungumzia gari la Geita Gold, umesema mwenyewe kwamba Azam tuna appreciate wana gari zuri, lakini hata sisi Geita Gold tuna gari zuri. Nafikiri nisisemee sana, fika tu pale wewe chukua lile gari waonyeshe Watanzania Geita Gold wanasafiria gari hili, ndio maana wana performance nzuri. Kwa sababu
Watu wanajua mna Costa, gari ni aina gani?
mimi tangia nimeajiriwa Geita Gold kama CEO, hatujawahi kusafiria Costa. Costa tunaendelea mazoezini.
Ni aina gani ya gari yenyewe?
Ni Benz.
Gharama yake ikoje?
Ni zaidi ya milioni 600.
Kwa hiyo Geita Gold FC wana gari zaidi ya milioni 600.
600. Tunawadhamini, wadhamini wanafanya kazi vizuri.
Kwa hiyo unaweza kusema kutoka Azam FC sasa Geita Gold FC ndio ambao wana gari kali mjini.
Habari ndio iko hivyo.
Bwana, nikushukuru sana.
Nakushukuru pia, tunaomba wadau mbalimbali kama nilivyotangulia kusema wazidi kuiombea Geita Gold, wazidi kuisupport Geita Gold. Ni timu ambayo inakuja kufanya mapinduzi makubwa sana katika mpira wa Tanzania.